Habari mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Ndugu wawili wa familia moja waliofariki dunia kwa kunywa pombe haramu ya gongo inayodhaniwa kuwa na sumu wamezikwa leo katika makaburi ya Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Ndugu hao ni miongoni mwa watu 7 waliokufa hadi kufikia jana baada ya kunywa pombe hiyo katika kibanda cha kuuzia gongo eneo la Kigogo Mbuyuni. Akiongea kwa huzuni, mama mzazi wa watoto hao, Mama Katiba Asmani, ametaka serikali na vyombo vya dola kudhibiti uuzwaji wa pombe ya aina hiyo.
Waliokufa sio watu wazima, wote ni wavulana kuanzia miaka 40 kuja chini. Wameacha watoto yatima. Na sisi mama zao kama mnavyotuona hatuna uwezo wa kusema tutaziendeleza hizi familia kielimu, kiafya, kimalazi na kimavazi. Kwa kusema ule ukweli, tunaomba serikali tusaidie. Wauzaji wote wa pombe haramu, sheria ifuate mkondo wake. Maana kuna mtandao wa mapolisi wanapita kila Jumamosi kuchukua posho katika mabanda ya gongo. Kwa hiyo biashara inauzika kama biashara ya nyanya au vitunguu vinavyouzwa sokoni, kwa maana hawaogopi kitu.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la madiwani manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam limekiri kutambua tatizo kubwa la kukosekana kwa ofisi za watendaji katika serikali za mitaa na kuahidi kuwa kwa pamoja wamekubaliana kulipa kipaumbele katika bajeti yake ya mwaka huu. Akiongea leo jijini Dar es Salaam mara baada ya muafaka wakati wa kikao cha madiwani, meya wa manispaa ya Ilala ndugu Jerry Silaa amesema kuwa swala hilo limepewa kipaumbele katika bajeti ya mwaka huu baada ya kuonekana kuwa ni swala linalokwamisha baadhi ya shughuli za watendaji hao.
Kwamba tunao mpango wa mwaka huu wa fedha wa kujenga ofisi 8 za serikali za mitaa, ujenzi wa ofisi 4 za kata. Katika hilo unaolisema, lengo ni kupunguza mitaa, kata ambayo haina ofisi za kudumu. Ofisi hizi ni ofisi za serikali ambazo mwananchi anatakiwa kupata huduma wakati wote anapohitaji, na wala si maeneo stahiki kuwa na ofisi hizi kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo tumetenga kwenye bajeti hii. Mnajua wote kwamba tuko kwenye mkakati mkubwa sana kuongeza mapato ya ndani. Kwa jinsi mapato yatakapokuwa yanaongezeka, ndio jinsi tutakapokuwa tutatenga fedha nyingi zaidi katika ujenzi wa serikali za mitaa, ofisi zake na ofisi za maafisa watendaji wa kata, katika kumsogezea mwananchi huduma katika dhana nzima ya decentralization ya shughuli za serikali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ongezeko la watoto wanaoombaomba jijini Dar es Salaam nyakati za mchana katika barabara limeendelea kuwa sugu baada ya wazazi wao kupiga kambi maeneo tofauti tofauti katikati ya jiji kisha kuwatuma kuombaomba. Kurasa leo imeshuhudia watoto hao wakiingia barabarani kuomba huku wazazi wao wakiwa wakali na kutaka kufanya fujo walipotaka kuhojiwa kuhusu uamuzi wao wa kuhatarisha maisha ya watoto wao kwa kuwaruhusu kwenda barabarani. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.